Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala kuyatafakari mambo ya zamani. Mwambie jirani yako, achana na mambo ya mwaka huu wakati unaingia mwaka mpya. Biblia inasema usiyatafakari mambo ya zamani. Achana na mambo ya zamani, yako mambo mapya mbele yako. Angalia mambo mapya ambayo anakwenda kutenda. Anasema hivi, nitatenda neno jipya sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mungu anaonyesha atapasua njia hata kwenye maeneo magumu. Mungu ameandaa mpango ulio mzuri kwa ajili ya maisha yako unapoingia mwaka mpya wa 2026. Ila anataka uachane na mambo ya zamani. Unajua kuna watu wanaingia mwaka mpya, alafu mwaka umekuwa mpya, wao ni wale. Jirani yako, wewe unaingia mwaka mpya unakuwa yule yule au umebadilika? Sikiliza, mwaka mpya sio kubadilisha tu kalenda, ni pamoja na kubadilika kabisa namna ya kuishi. Lazima ubadilishe lifestyle, namna ya kuishi. Lakini tengeneza shauku kubwa kwa ajili ya Mungu. Unajua shauku ni ya muhimu sana. Ukitengeneza shauku kubwa kwa ajili ya Mungu, utaona mabadiliko katika maisha yako. Hebu muulize jirani yako, hivi unaposubiri mwaka mpya, unajua unachotaka katika mwaka tunaokwenda kuanza? Unajua unataka nini? Kuna mtaalamu mmoja anasema hivi, hutafanikiwa kamwe katika maisha yako kama hujui unataka nini. Muulize jirani yako, katika maisha yako wewe unataka nini? Alafu muulize kwa leo unataka nini? Muulize, usiogope, si mimi nimekuambia hata usiku wa leo, hebu muulize, umekuja hapa hivi kweli unataka nini? Kuna watu wanafanya vitu kama desturi. Sikiliza, niseme hivi. Ukitaka kufaulu katika maisha yako, lazima ujue unataka nini. Na ili kutengeneza matarajio, lazima uwe na expectation, tena matarajio makubwa yasiyo ya kawaida katika maisha yako. Kwamba haijalishi mwaka huu unaomaliza ulipitia mambo yapi, umelia, kuna machozi umeyapata, kuna maumivu umeyapata, lakini ahadi ya Mungu ni ile ile kwamba anakwenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Lakini wakati Mungu anafanya jambo jipya, we unajua unachotaka? Unajua unataka nini? Kama hujui unataka nini, hata kama Mungu angekufanikisha huwezi kuelewa amefanya nini. Mwaka jana sisi kanisa tuliandaa mipango yetu, tukaweka, tukaomba. Sasa ni muhimu kila mmoja wetu akacheki kwamba mambo yapi ambayo Mungu ameyafanya na mambo yapi unayahamishia mwaka 2026. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji wakati huu sasa, nami niseme kwa niaba ya uongozi wa kanisa letu, na watakia baraka tele za mwaka mpya wa 2026 katika maisha yenu, familia zenu, huduma zenu. Tunawaombea muingie mwaka mpya mkiwa na afya njema, amani tele, ushindi tele. Vile vile nisome baraka za Mungu kwa ajili yako katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 20, sura ya 6 mstari wa 24.
hadi 26. Nikutakia baraka za kumaliza mwaka na ambayo inapatikana katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 6 mstari ule wa 24 na 26. Nasema Bwana awabarikie na kuwalinda. Ulinzi wa Mungu ukapate kuwa juu yako wakati unapomalizia mwaka huu na kuanza mwaka mpya. Bwana akuangazie nuru ya uso wako na kukufadhili. Mungu akupe kibali mwaka unaoanza, kibali ambacho hujawahi kuwa nayo katika mwaka huu tunaomaliza. Na kama kuna milango iliyofunga, Mungu akapate kuifungua, na washindani wako wote wakapate kuona umefaulu mbele yao. Wakiona umefaulu, Mungu amekufanikisha kwa namna ya pekee. Lakini Bwana akuinulie nuru ya uso wake, akupe amani. Mwaka wote ukapate kuwa mwaka wa amani kwako. Lakini pia tunapoanza mwaka kesho ambao baada ya dakika chache tunaupokea, usisahau kuiombea nchi yetu amani na ustawi. Ombea Tanzania. Sisi hatuna nchi nyingine, tuna nchi moja tu inaitwa Tanzania. Wakati Yeremia anaongea, anawaambia watu wale wa uhamishoni, wale waliotekwa Babeli, wale ambao ni watumwa kule, mkini wangekuwa wanalani kwa kutekwa. Mungu akamwambia Yeremia awaambie hawa jamaa ambao ni mateka. Sisi sio mateka, sisi ni Watanzania halali. Ni Watanzania halali, sio mateka. Sasa Mungu anasemaje? Naomba nisome katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 29. Nataka nisome Yeremia 29 kuanzia nisome mstari ule wa 7 tu. Mstari wa 7 anasema hivi. Kwanza hawa jamaa walikuwa watu waliokata tamaa. Ngoja nianzie mstari wa 4. Anasema Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, awaambia hivi watu waliochukuliwa mateka, niliofanya mchukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli, jengeni nyumba mkakae ndani yake. Mungu anawaambia jengeni nyumba. Unajua wakati mwingine, hebu muulize jirani yako, mpango wako ni nini? Katika maisha haya una mpango gani? Unajua watu wanasema kati ya watu ambao hawana mpango ni walokole. Kwa taarifa yako, tuna mpango mpaka mpango wa mbinguni. Yaani tuna mipango mpaka ya kuishi milele mbinguni pamoja na Mungu. Sasa muulize huyo ambaye anatuita sisi hatuna mipango, ana mpango wa mbinguni au anasubiri kuombewa baada ya kufa? Sisi hatusubiri kuombewa baada ya kufa kwamba Mungu atuweke pema peponi. Tunajiweka peponi tukiwa hapa hapa. Sio mpaka tufe alafu ndio tuwekewe pema peponi. Sisi tuna mpango mpaka wa milele tukiwa hapa hapa katika dunia hii. Hatusubiri mtu atuombee eti tunaomba yule jamaa mpunguzie tabu. Tabu ukishakufa kwenye dhambi, tabu haipunguzwi kwa sala yangu. Sikiliza, haipunguzwi kwa sala ya kwangu ya madhabahuni mimi hapa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo katika mipango Mungu anawaambia jengeni nyumba alafu mkae kwenye nyumba hizo. Unaona Mungu alivyo na mipango. Mwangalie jirani yako, we mipango yako ikoje? Alafu anawaambia hivi, kapandeni bustani, mvua inanyesha, limeni. Sasa hivi kuna wakulima wanaangalia mvua. Hii mvua ni ya kulima na kupanda mazao. Mwangalie jirani yako, mwambie kama wewe ni mkulima, hakikisha unalima tena unatafuta Wataalamu wa kilimo ili ukavune mazao ya kutosha. Sema amina. Tunao wataalamu wa kilimo. Tafuta wakuelekeze namna ya kupata mazao ya kutosha. Sema amina. Akasema jambo lingine. Jambo lingine alilosema, anasema hivi: oeni wake mkazae wana na binti. Mungu anataka watu waoane. Yaani katika mipango ambayo Mungu anayo kwa watu wake ni kuoana. Na kama wewe ni kijana hujaona, hujaolewa, mwaka unaokuja hakikisha una mpango wa kuoa na kuolewa. Mwangalie jirani yako. Mbona hilo mnanyamaza? Ndio mojawapo ya mipango ya Mungu eti kuoa na kuolewa, au ninyi mnasemaje? Alafu akasema mzae watoto, muongezeke msipungue. Yaani nazungumzia Mungu alivyo na mipango. Alafu kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue. Mpango wa Mungu ni ongezeko. Mungu anataka katika maisha yako uishi siku nyingi. Au unasemaje? Yaani mpango wa Mungu katika maisha yako ni watu waongezeke, lakini pia waishi siku nyingi. Au muulize jirani yako, mpango wako ni vipi?